Madhuva, KTN News.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, wakazi kutoka eneo la magharibi, bonde la Ufa na vile vile sehemu za Nyanza wamefika katika uwanja wa Bukhungu kumpa heshima za mwisho mchezaji soka maarufu marehemu Joe Kadenge kabla ya kuzikwa kwake siku ya Jumamosi katika kijiji cha Gisambai, kaunti ya Vihiga. Viongozi ambao walifika wamehakikishia watakaofika kuwa maandalizi yamekamilika.
Kwa hivyo leo ni siku mahususi kwa wakazi wa eneo la magharibi katika uga huu wa Bukhungu ambapo yule jangina Joe Kadenge alikuwa mchezaji soka kwa miaka mingi ameweza kuletwa nyumbani ili wakazi wa eneo la magharibi waweze kumpatia zile shukurani zao na kwaheri zao za mwisho kabla ya kuzikwa siku ya Jumamosi ambapo atakuwa anazikwa katika kaunti ya Vihiga kule katika kijiji cha Gisambai. Kwa hivyo ni viongozi, wakazi pamoja na wenyeji wameweza kukongamana pamoja kuweza kumpatia mkono wa buriani Joe Kadenge ambaye alikuwa mchezaji maarufu na pia aliweza kuwa kocha wa Harambee Stars na pia aliweza kuwa msimamizi wa soka katika taifa hili la Kenya, na ni pigo kubwa kwa wakazi wa eneo la magharibi na pia taifa zima, hasa katika masuala ya soka. Sitoshughulika na mengi manake wale wageni ambao wameweza kufika leo wako hapa, nitakuwa nazungumza nao na waweze kutufahamisha mengi zaidi. Nitaanza na gavana wa kaunti ya Vihiga Bwana Ottichilo, karibu sana kwenye KTN News. Wewe ndio utakuwa mwenyeji siku ya Jumamosi, labda tunatarajia wageni aina gani ambao wataweza kufika katika maziko ya Kadenge?
Asante sana. Kwanza nataka kutoa shukurani kwa wale wote ambao walihusika na matayarishaji ya kuleta mwili wa mpendwa wetu Joe Kadenge ambao tumeipokea leo. Jumamosi ndio siku ambao tutamsindikiza mpendwa wetu Joe Kadenge huko Vihiga pale kijiji cha Gisambai. Na hiyo siku tunatarajia kuwa na wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali za Kenya, na tunatarajia kwamba viongozi kutoka sehemu mbalimbali watakuja. Kwa hivyo sisi tumejiandaa vilivyo ili tutawakaribisha ili tuwawe na sisi pamoja siku ya kumsindikisha rafiki wetu Joe Kadenge.
Na pale nimesikia ukitoa hoja kubwa sana kwamba unataka labda ule uwanja wa City uweze kupatiwa jina la Joe Kadenge kama kumbukumbu. Anatoka katika kaunti yako, labda una mipango ipi pia kuweza kumkumbuka?
Kwa upande wa kaunti yetu tumeanza ya kubuni ile system inaitwa address system, ambao ni system ambao tutatumia kukumbuka wale viongozi na mashujaa wetu kwa kaunti yetu. Jina lake litawekwa kwa barabara moja ambayo ni kubwa kwa hii manispaa wa Mbale. Pia tumepanga kwamba wakati tunajenga viwanja vyetu vya kuchezea mpira, kiwanja moja pia tutaiweka jina lake kuwa kumbukumbu yake.
Kabla nirudi kwako, acha nizungumze na naibu gavana wa kaunti ya Kakamega. Wewe ndio umeweza kuwakaribisha wageni, tunajua gavana hayupo, labda ujumbe wako wakati ambao tunahuzunika kwamba tumeweza kumpoteza Kadenge.
Kwa niaba ya kaunti ya Kakamega yangu ni kutoa rambirambi kwa kifo cha Joe Kadenge ambaye ametuacha. Joe Kadenge sisi sote tunajua kwamba amefanyia hii nchi mambo mengi na alianza kuchezea mpira hapa Bukhungu Stadium. Ni heshima kubwa sana kuleta mwili wa Joe Kadenge hapa Bukhungu Stadium, mahali ambapo alianzia. Na tena tungechukua wakati huu kupongeza serikali ya Vihiga kwa kukubali kwamba Joe Kadenge aletwe Kakamega kutoka Nairobi, mazishi yake anzia hapa mpaka Jumamosi ambayo tutakuwa na watu wa Vihiga, tutashirikiana mpaka mwisho wa mazishi ya Kadenge.
Asante sana. Huyu ni naibu gavana wa kaunti ya Kakamega. Na mwisho labda tuzungumze na mbunge. Karibu sana kwenye KTN News. Labda wewe pia ni mbunge wa kaunti ya Vihiga, umejiandaa vipi na unawaambia nini wageni watakaokuja?
Sisi tumejitayarisha kupokea wageni, na nataka kushukuru wale ambao wamehusika sana kuletea sisi mwili wa mtoto wetu. Na Kadenge alitoka Hamisi sehemu ya Gisambai, na tumeshukuru wale ambao wamesaidia kutoa mwili Nairobi kufikisha nyumbani. Tuko tayari kupokea wageni, tuko na vifaa vya kutosha. We are ready.
So much. Labda gavana, tukimalizia ujumbe wako kwa wale wageni watakaokuja, manake tunatarajia watakuwa wanatoka maeneo mengi, unawaambia nini? Na labda wewe kama kaunti ya Vihiga umeweza kutoa msaada wa aina gani?
Well, kwa wageni wote ambao watakuja kuungana na sisi wakati wa mazishi wa ndugu yetu Joe Kadenge, kwanza tunasema kwamba karibuni Vihiga County. Tutashukuru nyinyi kuja kuwa na sisi kwa hiyo siku kubwa. Ya pili tunasema kwamba tumejiandaa vilivyo ili wakikuja tutawakaribisha kama wageni wetu. Yes.
Asante sana. Ni kauli ya gavana wa kaunti ya Vihiga. Nitawaruhusu muweze kuenda wakiweza kuondoka katika uga wa Bukhungu ambapo walikuwa wameweza kufika kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hili wanaweza kumpatia Joe Kadenge heshima zao za mwisho kabla ya kuzikwa tarehe 20 siku ya Jumamosi katika eneo la Gisambai, kaunti ya Vihiga, na tutakuwa kule kuweza kuletea maziko hayo moja kwa moja popote ambapo utakuwa unatazama.
Naam, asante sana Willy Lusige. Mtazamaji, huyo ndiye ambaye atakayekuwa macho yetu maeneo yale ya Vihiga wakati mazishi hayo yatakuwa yakiendelea. Natarajiwa kuzikwa siku ya Jumamosi.